Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia mezani kwetu. Tuna taarifa nzito kweli kweli ambayo imepata kutufikia za ndani kweli kweli, inaelezwa kama kuna mambo hayako sawa, kwa nini hayako sawa na nani anafanyiwa, basi Young Africans ndiyo ambaye anaonekana kama vile analengwa kwenye haya mambo. Basi ungana nasi ili tukupatie ufafanuzi mzuri kweli kweli, kwa nini anatokea na ni kwa faida ya nani. Sisi tutakwenda kukupa majibu yote ya maswali ambayo unajiuliza, huku tukiwa tunatamba na kuvimba kweli kweli na kampuni nzuri kweli kweli ya Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, tunakupatia misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa nini uteseke kipindi hiki cha mvua, ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri inyeshe ukinge panapovuja, wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Fika kiwandani tukupatie bati nzuri. Vitu vyote vimepanda bei, lakini bati zetu hazijapanda bei, ndio kwanza zinaendelea kushuka bei ili kila Mtanzania apate usingizi mzuri. Piga simu nambari 0715 1866 72, ni 0715 1866 72. Bati Quality, hatuhitaji pesa, tunataka sifa. Njoo tukupe mada mezani tuichambue sote, na wewe pia tukufungulie dunia pale uweze kuchatu, tuambie nini hasa ambacho nakiona. Dominic Salamba, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Mungu ni mwema.
Bwana, nimepata message nyingi kweli kweli. Mpaka nimekualika studio, kumekuwa na mjadala ambao tunataka mtu makini kutupatia majibu makini kweli kweli. Salamba, sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa na kumekuwa na mambo ambayo yanafikirisha kidogo kwenye mpira. Waamuzi kwenye mechi za Simba na Yanga mara kadha wa kadha tumeshuhudia wakiwa wanatoka nje ya ardhi ya Tanzania. Sasa watoaji taarifa wanaeleza mbali kwa kusema kipindi hiki Young Africans ndio inaonekana kama ameukamata mpira wa nchi hii na hayo mambo ndiyo yanatokea. Kwa nini wakati Simba yuko kwenye utawala kwenye mpira wa nchi hii hatukuwahi kusikia kwamba kuna waamuzi wanatoka nje? Lakini si waamuzi tu, mambo kadha wa kadha, sarakasi za viwanja na vitu kadha wa kadha, sheria kutafsiriwa ndivyo, yani mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Mimi nataka tuanzie hapo kwenye waamuzi na hayo mengine ambayo nimeyagusia. Unafikiri ni kwa nini nyakati hizi kumekuwa na pressure mambo haya, na sasa hivi Yanga akiwa kwenye piki, lakini wakati timu nyingine ikiwemo Simba wakati wako kwenye ubora kulikuwa hakuna haya mambo ya waamuzi kutoka nje wala mambo mengine? Nini kinalengwa hapa?
Kwanza nafikiri ni umeobserve kitu kizuri sana.
Yes.
Umefanya observation nzuri sana ambayo na ndio watu wanatakiwa waweze kufahamu.
Kabisa.
Unajua mimi ninachokiona ni kwamba Yanga anapo dominate mpira wa nchi hii inaonekana kama ni kosa la jinai kwa baadhi ya watu. Yaani kama ni kosa la jinai. Kama yani hairuhusiwi, haitakiwi.
Okay. Very sure. Kabisa.
Imekuwa hiyo kitu ipo na ndio maana unakuta kwamba pana sarakasi nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea. Mfano kweli Simba alichukua ubingwa miaka 4 hapa.
Yes.
Miaka 4 mfululizo anachukua, amedominate.
Mm.
Ukuona Yanga wakitaka kususia ligi.
Yeah.
Ukuona Yanga wakisema waamuzi hawafai, wasichezeshewe waamuzi.
Wala ukusikia wakisema wanapanga matokeo Simba.
Ukuona Yanga wakisasa pengine kuna mdhamini, maana kipindi kile hata Mo ndo ilikuwa iko, Mo ndo yuko on fire.
Kabisa kabisa.
Yaani Mo yuko juu.
Yes.
Ukuona kama Mo ananunua timu. Ukuona Yanga wakisusia mechi.
Ndio.
Ukuona mechi zikibadilishwa muda.
Kabisa kabisa Salamba.
Ukuona Yanga wakisema kwamba labda akipewa favor fulani ya ratiba.
Ndio.
Ilikuwa ni kama vile ni kitu cha kawaida ambacho kinatakiwa kiendelee.
Kabisa. Yes.
Tunaelewa sijui? Na hata wachambuzi, hata nyinyi waandishi hamkuwa mkijishughulisha na tuhuma yoyote au chochote kuweza kukipropagate.
Na kupata uzuri.
Ilikuwa ni kama vile Simba ana deserve kuendelea kutawala mpira huu.
Anachokifanya kiko sawa.
Yaani kipo sawa. Kwa hiyo hata maamuzi yalikuwa yakitokea mara kadhaa tumeona Yanga wakinyongwa. Nakumbuka mechi moja Kevin Yondani itolewa penalti moja ambayo ni ya nje, maamuzi akaiweka ndani.
Yeah.
Ukuona Yanga wakitaka kususia.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mafanikio ya Yanga yanaonekana kama ni kosa kwa baadhi ya watu. Yaani kama Yanga haistahili.
Okay. Sawa.
Ndipo ambako zikaanza kutafutwa justification ionekane kwamba kama Yanga anafanikiwa sio kwa njia za kawaida Yaani inaanza kutengeneza syndicate, inaanza kutengeneza propaganda ionekane kwamba Yanga mafanikio yake sio sahihi.
kabisa. Yeah.
Unakumbuka zilianza sinema, zilitokea sinema mara Chamazi, siku na sindano zimekutwa na nini
Zimekutwa kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Hiyo yote ni kutaka tu kudogosha ule uwezo wa Yanga kwamba huyu hii timu haishindi katika dakika 90. Ikaja haikutosha, zikaanza sinema za watu kutaka mechi ibadilishwe muda.
Yes.
Wakati mwingine mara mechi inafutwa siku ya mchezo.
Yeah.
Mara ndio zikaja hizi mambo kwamba siku ya mechi unakuta watu wanataka waende wakafanya mazoezi. Hii yote imekuja kipindi cha Yanga. Huko nyuma wakati Yanga Simba dominate, ukuona siku ya moja kabla ya mechi Yanga akitaka kwenda kufanya mazoezi. Na hiyo kanuni ilikuwepo
kabisa.
Si unaelewa?
Na kupata uzuri salama.
Yanga walikuwa na wako kama wanaendelea kuvumilia.
Yes. Ndio.
Sawa eh? Haukuona ratiba zikibadilishwa. Haukuona malalamiko ya kutaka kutamani waamuzi watoke nje.
Ndio.
Kwa hiyo yote kuna kitu kinatengenezwa ionekane kwamba mafanikio ya Yanga kama sio ya halali, Kama kuna kitu kinaingia Lakini vile vile katika hao waamuzi ambao unawazungumzia kwa sehemu kubwa mnufaika mkubwa ni Simba.
Kama sio ya halali wala haki. kabisa. ndio
Yaani kama yale makosa kiuamuzi ukiangalia, Simba naye anufaika, Yanga naye anufaika katika makosa hayo.
Yes. Ndio.
Lakini akinufaika Yanga inakuwa ni changamoto. Akinufaika Simba it's just like imekaa. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo media hizi, waandishi wamekuwa wakipushi ajenda ionekane kwamba Yanga bado astahili kuweza kuongoza.
Yes. Ndio.
Wanasahau ubora ambao yuko nao. Wanasahau sawa usajili ambao anakuwa anafanya. Wanasahau kila ambacho anachokifanya. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba tu ni katika namna ionekane kwamba Yanga hakustahili, wakati Yanga wamefanya kitu kikubwa sana katika kustawisha mpira huu.
Yes.
Kwa kipindi hiki wamefanya kazi kubwa sana.
Okay.
From nowhere mpaka nafasi ya 12. Lakini pia si kitu kibaya kama inafika hatua tunaanza kuchukua maamuzi kutoka nje, si kitu kibaya kwa upande mmoja.
Yeah.
Ingawa kwa upande mwingine kinakwenda kuonyesha kwamba namna gani ambapo waamuzi wetu wamekuwa hawako vizuri mpaka wanachukua nje. Lakini kwa ninaomba kitu kimoja. Ninaomba kitu kimoja.
Ndio.
Kama lengo ni kutaka kutafuta mshindi wa haki na halali, kama lengo ni kutaka kukizi mahitaji ya mashabiki na wapenzi wa soka ili apatikane bingwa kwa njia ya halali, kwa sababu ubingwa sio tumoja Simba na Yanga. Unaweza ukamfunga Yanga au ukamfunga Simba, si bado usiwe bingwa. Ombi langu la kwanza,
Ndio.
waamuzi tubadilishe. Sisi tuamua tunatafuta bingwa wa kweli.
Yes.
Tuingie makubaliano kama na Kenya na wapi, tupatie waamuzi tofauti tofauti.
Okay.
Waje tucheze ligi yetu, wa kwetu tuwapumzishe kwanza kwa muda. Kwa sababu unaweza ukawa una mwamuzi mzuri kwenye mechi ya Simba na Yanga, alafu ukawa na mwamuzi wa kawaida kwa mechi nyingine, timu ikapata alama tatu zile zile.
Yeah.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nilikuwa natamani si tunaamua kwa advance tuanze kuweka issue za doping, matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu.
Ndio.
Tuwe kuna desk mechi ya Jumapili pale Isamuhyo liweke desk. Na kama tumeweza kuhaya waamuzi kutoka Kenya, kutoka Morocco, hatuwezi kushindwa kuchoka kampuni moja ya kitaalamu kutoka South Africa au kutoka Morocco, wakaja pale specific kiwanjani. Baada ya mechi wachezaji wote wapimwe. Wachezaji wote Lengo ni kutafuta nini?
wapimwe.
Lengo ni kutafuta si ubora.
Yes.
Lengo ni kutafuta fairness. Lengo si kujua mtu afungwe kwa halali.
Ndio.
Basi pale liwekwe dawati. Jumapili liwekwe dawati. Wachezaji wote wa Simba na wa Yanga wote baada ya mechi, kabla ya mechi na baada ya mechi wapimwe.
Okay.
Ili tuweze kuona kiwango cha nishati ambacho wanakitumia ndicho kiwango chao. Kwa sababu leo unaweza kusema pengine labda Dickson Job anakimbia sana, au leo si nani labda Dube anakimbia sana. Sawa, pengine anaweza kama ametumia kitu fulani ukahisi, lakini hisia zako haziwezi kufanya yeye umtie hatiani Lakini kitu pekee ambacho kitakwenda kuthibitisha, tuweke pale watu wa doping wafike ili tuone hizi intensity ambazo tunaziona, hii mikimbio ambayo tunaiona ni kweli ni ya halali?
kabisa. Yes.
Kweli Yanga atashinda kwa halali? Kweli Simba atashinda kwa halali? Kwa sababu watu wanataka Waipate iliyo ya halali.
Kabisa, kabisa.
Sasa iliyo ya halali haina upande mmoja.
Ndio.
Si unaelewa? Huwezi ukaangalia kwenye marefali tu ndio kwenye uhalali, huku kwingine na anaangalia. Si unaelewa?
Na kupata uzuri Salamba.
Unaona huku kwingine kama ni issue ya maji, kama ni chakula, chochote ambacho kitakuwa kimezuka katika sehemu ya kiwanja kichekiwe.
Ndio. Kabisa.
Kichekiwe kitaalamu, watu wachukue sample zikapimwe, tuangalie. Ili mwisho wa siku Yanga kikando tunasema Yanga amefungwa kwa sababu anastahili, au Simba akifungwa tujue Simba kafungwa kwa sababu alistahili kufungwa. Kwa hiyo tusianze kutengeneza mazingira ya halali kwenye baadhi ya scenario. Yaani unachagua kwamba hii ndio iwe halali, hii isiwe halali.
Isiwe halali.
Ifike hatua tunaomba capacity wanao, kama wameweza kutuletea waamuzi within no time kutoka Kenya, tumesikia kutoka kuna waamuzi kutoka Morocco.
Morocco, yes.
Kwa nini wasituletee watu wa doping?
Oh. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Salamba anaendelea kutupa darasa na somo kubwa kweli kweli juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mpira wetu. Ni swali dogo tu na wewe unaweza ukajiuliza, mambo haya hayakuwa wakati Simba anautawala mpira huu wa Tanzania, lakini sasa hivi Yanga inaonekana kuwa kinara, kuwa namba moja, kuwa mbabe kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano yote ambayo yanaanzishwa ndani ya ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli, mambo ya kuonekana kwamba kuna upangaji wa matokeo juu yake yanazungumzwa na baadhi ya waandishi na wadau wa soka, lakini pia viwanja kubadilishwa pasipokuwa na mpangilio fulani hivi ya muda na vitu vingine yamekuwa yakifanyika wakati Yanga yupo kwenye usukani pale juu, lakini pia hata waamuzi kipindi hiki wamekuwa wanatoka nje ya ardhi ya Tanzania, lakini wengi ukiwauliza ama baadhi yao wanakuambia kwamba Yanga anaonekana pia ni mnufaika mkubwa namba moja kwenye waamuzi wa hapa nyumbani. Lakini kufuatilia mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara, ziko timu ambazo zinanufaika zaidi na matukio yasiyokuwa ya kimchezo ama kushindwa kutafsirika kwa sheria 17 za mpira, hao hawaonekani. Ile Young Africans imekuwa na changamoto hizo. Sasa je, hili limekaakaaje na hili likoje? Kama yalitokea mambo haya wakati Simba na utawala mpira wa Tanzania, basi tukumbushane, huenda tumesahau na sisi ni binadamu, lakini hiko ndicho ambacho nimekileta. Yote haya Salamba, Simba ni ya Tanzania, Yanga ni ya Tanzania, Azam ni ya Tanzania. Kwa nini tusiache hizi timu zishindane? Kwa nini tusiache hizi timu zinapoongoza tuseme wamewekeza? Kwa nini tusiweke usawa? Kwa sababu wanaofurahia kwenye hizi timu ni Watanzania. Tunayafanya yote haya kwa maslahi mapana ya nani na ili iweje Salamba?
Nafikiri mimi nitazungumza mtazamo wangu. This is my personal opinion.
Yes.
Nishazungumza hata huko nyuma kwamba kikubwa nachokiona, watu ambao tunawapatia nafasi za kuweza kuongoza baadhi ya maeneo ya kwenye mpira wameopt kuwa na upande badala ya kufuata taratibu ambazo zinafanya wao waweze kuwa pale.
Yeah. Okay. Sawa.
Yaani mimi sikatai, kwa mtazamo wangu mimi sikatai. Yaani huwezi ukawa una kiongozi wa mpira ambaye hana timu.
Ndio.
Hawezi kuwa kiongozi wa mpira. Si unaelewa?
Na kupata uzuri kabisa kabisa.
Wote inatakiwa wewe na timu. Well and good, wewe na timu, wewe ni mashabiki wa hizo timu, lakini when it comes tumekuchagua au tumekupa dhamana yoyote ya kwenda kuuzungumzia mpira au kuwa sehemu ya mpira, pale hatujakuchagua kwa sababu ya mapenzi yako na hiyo timu.
Yeah. Ndio.
Umechaguliwa kwa sababu ya kile ambacho tunaamini unacho, una ujuzi, una weledi ambao unaweza kwenda kutusaidia kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo hata huko nyuma watu walikuwa na timu, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kuona wakihusika moja kwa moja. Kisa imeingia ni kama vile sasa ni kwenda kiutimu, kwamba mimi nimeingia nafanya nafasi fulani hapa, mimi ni Yanga, basi acha Yanga wanufaike, mimi ni Simba, Simba nufaike, mimi ni Azam, Azam anufaike.
Okay.
Sasa hii ina hatari moja kubwa sana. Hatari yake ni nini? Itakwenda kutusababishia kipindi cha uchaguzi watu kuanza kutengeneza timu zao. Yaani uchaguzi whether uwe ni wa shirikisho, maana shirikisho ndio linakwenda kuamua bodi ya ligi na kamati zake.
Yes.
Kwa hiyo utakapofika uchaguzi, uweza kwenye kamati za waamuzi, ile kwenye chama cha waamuzi au si kwenye vyama gani ambao ni vina associate na mpira wa miguu, watu watawekeza nguvu kubwa ya fedha kwenda kuwaweka watu wao wakiamini kwamba wakifanikisha kuweka katika hizo nafasi watakwenda kushika ufalme kwa kipindi hiko ambacho huyo mtu atakuwa madarakani.
Yeah. Okay.
Hasa ikishafika hapo it's very worse na tunakwenda kuharibu mpira.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nategemea ifike hatua tujue kwamba Cisco ni Simba au Cisco ni Yanga au Salamba ni Yanga au Salamba ni Simba, lakini kwenye hili tutategemea atatupatia kitu cha ukweli.
Yeah. Yes. Kabisa. Na kupata uzuri.
Unaelewa si kwamba leo huyu mwamuzi Tunajua timu yake ya mtaani ni Simba.
Ndio.
Lakini hapa akienda akafanye professional yake iweze kuonekana, kwa sababu pale anakwenda kutekeleza sheria iliyowekwa na hajaiweka yeye. Si unaelewa? Leo nilikuwa nasikia kipindi kimoja cha redio, ndugu yangu rafiki yangu Mekisima alikuwa anazungumzia kwamba wakati wao wako Mtibwa, akasema kwamba nafikiri ni meneja yake ya timu anamjua yeye ni shabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba, lakini kwa ikifika mechi za Simba na Mtibwa, huyo huyo ambaye anamjua ni Simba alikuwa wanashirikiana kufanya yale mambo mengine ya kutaka, yani zile kamati za kutaka mchezo uweze kushinda, na alikuwa anashiriki kikamilifu na Mtibwa alikuwa anashinda.
Ninakupata uzuri. Yeah.
Si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Yaani mtu yeye ni Simba, lakini yuko Mtibwa kikazi, yuko kazini Mtibwa, na ndio amepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba Mtibwa inasonga mbele.
Yeah. Yes. Mbele.
Pale yuko kazini na analipwa mshahara kwa hiyo kazi. Alikuwa akiwa kazini anaifanya kazi yake effectively, na Simba inafungwa na yeye anaumia, lakini kazi kwanza, mapenzi baadaye.
Baadaye.
Sasa tukifika hatua tukawa tuna watu wa namna hiyo, itakwenda kutusaidia sana.
Kabisa.
Lakini ikifika hatua unataka kufanya association ya kile unachokipenda kiweze kufanikiwa hata kama hakina maandalizi mazuri, ni hatari.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri lazima tuhakikishe kwamba hii jambo liende likomeshwe, watu wakae na kusimamia taratibu za mpira kama zinavyotaka. Pressure ya wewe ni Yanga ni Simba isiwe sehemu ya majukumu yako, ibakie tu.
Kabisa.
Unaona, tunajua mzee wetu kina Chilatenga amecheza si Yanga, lakini huwezi kutaka kizungumzia. Natoa mfano, si kwa maana kwamba rais wa shirikisho pengine anahusika, natoa tu mfano kwamba alikuwa achezaga sijui ni African Sports, sijui ni Yanga, lakini ilifika hatua ilikuwa huwezi kumnotice.
Yeah. Yeah. Kwamba bwana mzee Tenga ana changamoto hizi kwenye uendeshaji.
Sasa tukipata watu kama hao sawa. Kuna kipindi Rage alikuwa ni kiongozi kwa mpira, ilikuwa sio rahisi kuona kwamba huyu bwana anaipendelea Simba, si unaelewa?
Yeah. Na kupata vizuri mno.
Akiwa amekaa pale anafanya kazi yake, ndivyo inatakiwa kwenye nafasi nyingine za kufanya, watu wafanye hivyo.
Yes.
Na hata juzi tumemsikia alikuwa anazungumza rais wa shirikisho la TFF Wallace Karia kwamba hawatamani kuona mechi zikiharibiwa, lakini kwa maneno mengine watu wanamwangusha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna haja na mimi nitoe ombi kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba watu wote ambao wamepewa dhamana ya kusimamia nafasi katika hizo kamati, au ni waajiriwa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, au kwenye bodi ya ligi, au kwenye chama cha waamuzi, maana vyote hivyo ni vyama ambavyo yeye ndio kiongozi wao mkuu.
Yes. Yeah. Ndio. Ndio. Viko chini yake.
Vikifanya vizuri, maana yake sifa inakwenda kwake.
Yes. Kwake kabisa.
Vikifanya vibaya, yeye anakwenda kupata shida. Ahakikishe kwamba atupie jicho, watafute watu ambao wanaweza kwenda kufanya kazi bila kuhusisha.
Yeah.
Sio rahisi ukampata mtu akamwambia mimi sio Simba, sio Yanga, sio Azam, uongo. Tena wewe usimchukue kabisa, muongo. Watu wote wana timu, lakini wakifika pale wafanye kazi kwa mujibu wa taratibu.
Kabisa.
Tunafika leo hapa pa kuanza kutafuta waamuzi kutoka nje ni kwa sababu kuna watu tu hawajawajibika vizuri.
Kabisa.
Kuna watu, kuna sehemu hapajawajibika.
Yeah. Hapajakaa sawa.
Inafika hatua wakati mwingine mpaka mechi zinaahirishwa, kuna watu hawajawajibika.
Yeah. Ndio.
Inafika hatua mechi zinabadilishwa muda, kuna watu hawajawajibika. Unaelewa sio? Sasa haya yote haya ni mambo ambayo pamoja na juhudi kubwa ambazo zinafanyika katika international arena huko, tunaweza kuona sasa hivi Tanzania inaanza ku pick out, tunakwenda kuandaa AFCON.
Yeah.
Sawa, ni kitu kikubwa sana katika nchi yetu. Tunaweza kuona vitu vinakuja Tanzania, vikao vikubwa vinafanyika Tanzania, timu zetu zinakwenda vizuri, lakini haya yote hayatoshi kama tutakuwa ndani hatuna atmosphere.
Kabisa kabisa.
Na sasa kuna mwingiliano wa taarifa, wa habari. Kwa ni vema kila mtu kwa nafasi yake akaangalie namna gani anaweza kwenda kuongeza thamani na kwenda kufanya mpira wetu usije ukaanguka kama mpira wa Kenya ulianguka, Uganda mpira umeanguka.
Yes.
Leo ukiangalia Villa na Express ziko wapi leo? Leo ukiangalia FC Leopards na Gor Mahia hazina nguvu hiyo, lakini huko nyuma zilikuwa ni timu kubwa.
Kabisa. Ndio.
Hasa na sisi hii Simba na Yanga tuishikilie, sio tukaenda kule ambako wanaweza wamefika, lakini hatuwezi kuishikilia kama tunaanza mambo ambayo yanakuwa yako sawa. Pressure za media zibakie kwenye media, sawa, lakini watendaji wote Kwenye nafasi ambazo zinaongoza mpira wahakikishe, mimi natoa rai yangu, wahakikishe kwamba wanatimiza majukumu yao bila kuangalia ndani moyo wako unaumia wapi.
Yes.
Kama una uchungu na Yanga na Simba, nenda kazisaidie kwenye kuzimprove, nenda kawashauri wasajili vizuri, watafutie wadhamini wapate pesa, watafutie mdhamini awajengee viwanja, watafutie wadhamini, kwa sababu ukiwa na huo uwezo manake automatic watakuwa bora. Yaani leo Simba na Yanga wakiweza kusajili vizuri watakuwa bora Ndio njia sahihi ambayo tunazitaka.
kabisa.
Kwamba mimi leo niko labda niko kwenye bodi ya ligi, nipo shirikisho, niko wapi, labda niko kwenye system gani, nimeweza kufanikisha timu yangu pendwa kuwatafutia mdhamini. Hiyo ni sifa nzuri. Nimekwenda nimeshawishi kampuni moja kutoka Netherlands, kutoka wapi, nimeongea nao bwana, kuna timu iko hivi ina uwezo mzuri, uko hivi vizuri nani, nika facilitate, yakafanyika mazungumzo, wamesaini contract ya miaka 3 ya wanasaini kwa mwaka bilioni 30 kwa mwaka. Pale ndio umeisaidia Yanga, pale ndio umeisaidia Simba. Hiyo ndio njia sahihi. Huo ndio namna uongozi tunaotaka So unaelewa sio?
kabisa. Na kupata uzuri.
Binafsi ni muombe rais kafanya wa shirikisho Wallace Karia kafanya vitu vingi sana vikubwa kwa wakati wake, vingi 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 vingi, lakini kwa kipindi hiki pia hajaribu kuangalia pia kwa umakini katika mpira wetu. Haya yanayoendelea hayana taswira nzuri sana ya mustakabali wa mpira wetu. Tulikofikia mpaka sasa itafika hatua leo utaanza Simba na Yanga. Kesho Azam nasema na mimi sichezi. Nataka maamuzi kutoka nje.
Waamuzi watoke nje.
Kesho kama Singida sema atoke nje. Na uwezi kumwambia siwezi kwa sababu mbona wewe
Mbona uliwaleta wale kwenye dabi?
Kwa hiyo maana yake unakwenda kushinikiza ligi nzima ianze kuwaya waamuzi kutoka nje.
Jambo ambalo ni changamoto.
Changamoto kubwa.
Unaongeza gharama zisizokuwa na msingi.
Kabla hujaanza kufika huko, angalia tunakosea wapi.
Kabisa.
Tunakwama wapi, tumeweka adhabu kubwa, mbona hazifanikiwi? Ndio jambo la kuliangalia hilo, wapi tunakwama? Kwa mimi nilikuwa naweza nikashauri hayo.
Mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante sana.
Bana, ni uchambuzi mzuri na kama umeubeba kama uchambuzi mzuri kuna kitu utakuwa umepata, lakini tunakukaribisha pia hapo kwenye comments, tunaweza ukaandika kile ambacho naona tumekijadili hapo, huenda kiko sawa ama kiko sawa. Tunasoma pia na kupitia kile ambacho utakiandika hapo chini. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco. Nilikuwa naye Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Hatuna la ziada kwenye hizi studio nzuri kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika. Masalam.